Bwana mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Pastor David Emmanuel Kabuje. Mimi ni mchungaji nachunga kanisa la Hosanna Harvest Assemblies of God kule Tunduma. Na katika semina hii ya kina mama hivi leo, sisi kama wachungaji katika kuinua ama kujenga ufalme wa Mungu, tunatambua kabisa ya kwamba Yesu Kristo alipokuja kufanya kazi yake hapa duniani, akina mama ndio walikuwa wamebeba jukumu kubwa la kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ya kwamba Injili inahubiriwa katika maeneo mbalimbali, makusanyiko na umati wa watu. Ukienda kwenye takwimu za Biblia inaonyesha wanawake wengi ndio walikuwa wanazidi hata idadi ya wanaume. Hiyo inaonyesha jinsi gani katika ufalme wa Mungu ama katika majukumu mengine ya kijamii, tukiwafundisha wanawake jinsi ya kumcha Mungu, jinsi ya kumtumikia Mungu, watakuwa baraka sio tu kwa kazi ya Mungu, lakini kwa mambo yao ya kawaida ya maisha na kijamii, na watainua kizazi hiki kuiletea serikali hata Mungu watumishi wema, waadilifu, waaminifu watakaokwenda kuleta maendeleo na mabadiliko makubwa katika kizazi hiki tunachoishi karne ya 21. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia hii semina hii, tutarajie kwamba wanawake kina mama wataenda kupona, vijana, mabinti nao wataenda kulisi vitu ambavyo baadaye wataviishi kutokana na mafundisho wanayopokea sasa.